Mlangoni, mlangoni, ndiyo asimama mlangoni, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Kwa wiki yote hii mimi sijui wenzangu watatoa masomo gani, Mungu atakavyowaongoza, ila mimi ninachojua ni unabii kwa kwenda mbele. Kwa hiyo mtu ambaye ana njaa ya unabii, jamani, ajiingiliage tu kwa usalama, tena akaage viti vya mbele, sio atakuwa Farisayo, atakuwa Yohana anayekaa kifuani pa Yesu. Mungu awabariki sana katika kambi hili, alete uamsho ambao haujawahi kutokea. Jioni ya leo sitakuwa na maneno mengi, ni katika kusalimiana alafu na kuambia kile ambacho ninadhani Yesu akiniongoza vizuri kitakuwa ni unabii ambao hamjawahi kuufikiria. Na ninaamini tu watu watatoka hapo watasema sijawahi kusikia vitu kama hivi. Maana mwenye navyo atavitoa, mimi sipika. Nilipanda gari asubuhi, ninagundua kwamba kila kituo aliyetaka kushuka alipokaribia kituo alianza kusogea mbele. Nakuta anatoka kule nyuma anasogea anasogea. Mwingine akawa ananigonga na begi kidogo. Sasa nikagundua anaenda kushuka hapo jirani. Hatujajua sisi tuko umbali gani wa kituo chetu kwenda mbinguni. Na huwa hata kujiandaa na kukusanya vitu hatuna habari. Kuna hatari ya kupitiliza kituo. Na gari halirudi nyuma, utakanyaga lwa mguu kwa sababu ulikuwa mzembe. Sababu kubwa ambayo watu watakosa kwenda mbinguni, kubwa kabisa, ni uzembe. Wengi wanajua ukweli wote, wanaufahamu vizuri, lakini ni wazembe. Hawaoni kwamba ni ufuate unavyosema ujumbe huu. Ila nikiona dalili fulani nitaamua sasa kufa na kupona. Ndio akili za wengi zinazofanya watu hawana mwamko wa kumfuata Yesu na kumtumikia kwa dhati, uzembe. Lakini Yesu alitoa maonyo kuhusu kuja kwake. Akasema hivi, Tesalonike ya kwanza 5, naomba msomaji. Tesalonike ya kwanza 5 fungu la kwanza hadi la 4. Tesalonike ya kwanza 5 fungu lile la kwanza la maneno mpaka fungu la maneno la 4.
Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe Mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu zangu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza.
Yesu atakuja kama mwizi kwa wengine, lakini wale ambao hawamo gizani hatakuja kama mwizi. Dunia itagawanyika makundi mawili. Wengine watajua kabisa kabisa Yesu ameshafika. Kwa nini? Walikuwa na taa inayomulika njia yao na walikuwa wanaona kituo chenyewe cha kushuka ni kile. Sasa wengine taa zao wanazizima, kwa hiyo wanaenda kama vipofu. Kwa hiyo hawajui wanakaribia kituo, wako umbali gani. Wengine kituo ndio kimefika hapo hapo barabara mbili hapo, ndio anaanza kukoroma, anaanza kusinzia, anajiegesha na kujiegesha, kuja kushituka Tanangozi. Umewahi kujiuliza kwamba unaweza ukawa mmojawapo wa kundi litakalopata hasara kwa kuzembea kuangalia dalili za nyakati? Ulimwengu utakutwa umelala kabisa, na watu wanashangilia, wanasema tuna amani na salama. Kumbe ndipo uharibifu unapowajia kwa ghafla, na anasema wala hawataokolewa. Dunia sasa hivi inasaka amani kufa na kupona. Inaonekana kuna sehemu na sehemu ambazo zinachafua amani ya dunia. Korea Kaskazini kuna msuguano mkali na Marekani, amani haipo, na watu wanatazamia kwa hofu. Korea inatangaza, Marekani usinibabaishe, ukirusha niukilia, narusha niukilia, na usijidanganye kwamba utaniwahi, na mimi nakuangalia. Ukibinya na binya, vinakutana angani, atakayewahi kufa ni huyo huyo. Kataifa kadogo tu vinatisiana. Marekani nayo inaenda pole hapo, lakini kuna agenda behind, kuna agenda ya siri. Kwa watu mbumbumbu huwa hawaelewi kinachokwenda kutokea. Ni kamtego fulani kwamba mtu fulani anategemewa akasuluhisha, alafu wote wasema huyu ndiye anaweza kutatua matatizo ya dunia. Na kama anaweza kutatua matatizo ya dunia ambayo mataifa yenye nguvu yameshindwa, huyu ndiye mfalme wa amani. Na baadaye watamweka kwamba ni mfalme wa amani, anasuluhisha matatizo magumu, na hapo atasema sasa kuna amani na salama. Ndipo uharibifu uwajapo kwa ghafla. Dalili zote za kumsogeza mahali pakubwa pa kuituliza amani fujo ya dunia, dalili zote zinaonyesha, lakini Waadventista hawaelewi. Yesu alitoa tahadhari.
Vitu vitakavyowafanya watu washitushwe kama mwizi. Alitoa tahadhari. Hebu tuangalie lugha ya Yesu aliyoitoa. Mathayo 24, tutaanza lile fungu la 45 mpaka 47. Naomba usome msomaji.
Isaya 24, Mathayo 24 fungu la 45, neno lasomeka: Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake?
Mathayo, sio Isaya, mpaka 47. Hebu lisome. Yaani, nani wakili mwaminifu ambaye amepewa kundi? Hilo kundi linahitaji kula chakula kwa wakati. Saa ya kunywa uji wanakunywa uji, saa ya kula bisi wanakula bisi, saa ya kula ugali wanakula ugali. Ni nani wakili huyo atakayepatikana anawapa watumishi watumwa wake chakula kinachopasa wakati ule? Hebu endelea fungu la 47, 46.
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amin nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote.
Alafu
Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua,
Alafu ujue huyo ni mtumwa wa Bwana, lakini unamkuta ni mlafi, unamkuta ni mlevi, anakula pamoja na wale wengine, akidai bwana wangu anakawia. Maana anakuja ni saa ya kuja hii, akaingia katika jamii inayokula na kunywa. Eti bwana anapokuja kutatokea nini? Endelea.
atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki.
Alafu
Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
watumwa wanakula chakula dhaifu kwa wakati usiopasa. Wakili anasema bwana wangu kwanza anakawia, anakula na kunywa sawa sawa na wengine, maana hakeshi, anadhani kwamba bwana wake haji sasa hivi. Kwa hiyo anasema tujimwagage bwana, tuwe tunajimwaga. Anakula anakunywa sawa sawa na makafiri tu, hakeshi. Hiki ndicho kitakachotupata wachungaji ambao hatujui nyakati na kuwapa watu ujumbe unaolingana na nyakati, hatujui, na tumeingia kula na kunywa kama wengine. Na yule mwanaume atakaposhuka anakamata kwanza sisi wachungaji, ndio wa kwanza, kata vipande viwili, tupa huko. Ulisema nakawia mimi, nimekuja sasa. Wale watumwa hatujaambiwa kwamba wenyewe watashughulikiwaje, ila tutakamata kwanza sisi wachungaji ambao hatuwapi chakula kinacholingana na nyakati hizi, ndio wa kwanza kukamatwa. Ni Yesu amesema, wala sio mimi. Na mtu asidhani kwamba ninatishia au nashambulia mtu. Na unabii tutakao kwenda kujifunza, watu wengine hawataelewa vizuri, watasema anatutishia na kutishia. Hivi simba akiwa pale Upenuni, nikisema unamfahamu simba? Yule pale, na kutishia na kuonyesha. Sasa mbona unanitishia, unanionyesha? Una akili sawa sawa? Una matatizo. Tutajifunza unabii ambao utatuweka mahali ambapo tupo na tutajua cha kufanya wenyewe kwa hiari yetu. Ila asiwepo mtu ambaye atasema kwamba mimi sijui kwamba Yesu amekaribia. Ni yule tu ambaye anakuja hapa kanisani kusumbua wenzake, hana mpango wa kwenda mbinguni. Maana wasumbufu na wenyewe wameletwa. Yuda hakuletwa.
Aliletwa.
Tena ni mpango wa Mungu kuwaleta hao wasumbue watu wa Mungu, ni mpango wake. Siku moja nilikuwa naongea na mchungaji fulani. Nikawa nasema, ila Mungu ni wa ajabu. Sasa utakuta jitu linaingia kanisani, halina mpango wa kwenda mbinguni, lakini lina juhudi kweli, halikosi kufika kwenye vipindi vya ibada. Sasa linatafuta nini wakati aliendi mbinguni hili jitu? Najua hayo majamaa hayajafika leo hapo, msiende kuyaambia. Yule mchungaji akasema, nikwambie Mwakalinga, kama Yesu angeleta watakatifu watupu, huenda Iringa nzima wangekuwepo 15. Sasa 15 hao si wangekata tamaa? Kwa hiyo Mungu ameleta na wasindikizaji wa kuwatia joto wale wanaoenda. Sasa ujiulize maswali, wewe unatia joto wenzio au ni msafiri? Kama ni msafiri, akili kichwani. Hatupasi kuuliza uliza Yesu atakuja lini. Biblia imetoa fungu la ajabu sana. Hebu soma Petro ya pili 1:19 na 20. Petro ya pili 1:19 na 20.
Petro ya pili 1:19-20. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Hakuzuka mioyoni, sio duniani.
Mioyoni mwenu.
Sio mpaka nyota ya asubuhi kuzuka duniani. Kuzuka mioyoni. Hivi fungu ukiliendea haraka unaweza ukasema mpaka Yesu kuja kwake duniani. Alisemi hivyo. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Msikilize kauli hii. Ukichukua haraka haraka, sio aje Yesu, maana nyota ya asubuhi ni Yesu. Sio mkiangalia vizuri mpaka Yesu aje duniani. Aje mioyoni.
Amen.
Kwa nini Yesu hajaja? Kwa sababu hawa ambao wameitwa kwa jina lake hawafanani na Yesu. Ule wimbo walioimba hapa una maana nzito sana. Yesu hawezi kuchukua watu wasiofanana nao, hawezi. Na ndicho kinachomchelewesha.
Hivi wewe piga picha, kweli akija Yesu wewe ni wa kwenda mbinguni? Hebu jiulize swali, unafanana na Yesu kweli? Unajua kipindi ninasoma shule hapo Ifunda, akaja kijana mmoja alikuwa form 1. Mimi kipindi hicho nafikiri nilikuwa form 3. Akaja mnyenyekevu kweli, mpaka leo sijamsahau. Akaniuliza, hivi Mwakalinga wewe ni Myahudi? Sikumuelewa. Nikamuuliza, nikamwambia mimi ni Mnyakyusa. Umesemaje mimi ni Myahudi? Akasema uso wako unafanana na wale wa mwenye picha, wale Wayahudi. Sikumuelewa kwamba na akili sawa sawa, maana mimi ni mweusi, ni Mwafrika, Mnyakyusa wa Mbeya, Rungwe, Tukuyu, Masoko. Haikutosha, nikaenda kuhubiri Kyela kwenye mkutano kama huu. Akanyosha mama mmoja kwenye mkutano, hivi we Mwakalinga, nakuuliza ni Myahudi? Sasa nimewahi kuulizwa mara ngapi? Sasa nikawa najiuliza, hivi nafanana na Yesu kitabia au uso? Sasa wengi watapenda kufanana na Yesu, watafuga ndevu ili wafanane na nani? Lakini ndani ni mashetani. Mimi ningefurahi wangeniambia unafanana na Yesu kitabia, sio kufuga ndevu. Ningefurahi sana. Tunafanana sura. Sasa sura itakusaidia nini? Hivi mnajua shetani ni mrembo kweli? Mnafikiri shetani ni mbaya? Ukikutana naye unaweza ukasujudu ukasema huyu ni Yesu. Lakini ni nani? Shetani. Tafuta kufanana na Yesu tabia yako.
Amen.
Na tutakapofanana na Yesu, ninaomba kambi hili Mungu atusaidie na mimi anisaidie. Ninapotoka hapa nifanane na Yesu kabisa. Fungu letu la mwisho. Efeso 4:13. Efeso 4:13.
Efeso 4:13 nasomeka hivi:
Semaje?
Hata na sisi sote tutakapo ufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu.
Inatosha.
Kwa
Inatosha. Tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, kumfahamu sana na kufika kwenye utimilifu wake na kufika kwenye cheo cha kimo chake, tabia kama Yesu, ongea kama Yesu, mwenendo kama Yesu. Hapo Yesu atakuja kutuchukua, maana tunafanana naye, tunaenda kukaa tunakofanana naye. Hamufanani, unaenda kukaa na nani? Kwa hiyo tutafute kufanana naye wakati dalili zote zinaonyesha anakuja. Tutafute kufanana naye hata kwa machozi, Hata kwa kujidhiri, tafuta kufanana na Yesu. Kubaliana na neno la Mungu hata kama linakuumiza, kubaliana nalo hivyo hivyo.
Amen, amen.
Hata kama damu zinavuja, zivujage tu, lakini unatafuta kufanana na Yesu, ndio kupona kwako. Ukisema hey, hapa sasa Yesu amezidisha, huendi. Tutafute kumfahamu Yesu. Utamfahamu kwa kusoma neno lake, Biblia, roho ya unabii. Soma, soma. Unajua rahisi sana kusema sisi Waadventista tuna roho ya unabii, lakini hatuwezi kuelewa maana yake. Maana Biblia inasema roho ya unabii ni ushuhuda wa nani? Maana yake Yesu angeishi katika kizazi hiki mwaka huu 2017, angeishi sawasawa na inavyoongea roho ya unabii. Ndio namna alivyo Yesu. Anafananaje? Roho ya unabii inasemaje? Ndio inayomshuhudia, ndio ushuhuda wa Yesu. Tabia yake ipo pale. Wengine wameng'ang'ana, mbona zamani Yesu alikuwa anafanya hivi, sasa roho ya unabii inasema tofauti. Kwa wakati ule aliishi kulingana na wakati ule, kwa wakati huu anaishi kulingana na roho ya unabii, ndiyo inayomshuhudia. Unapopambana na roho ya unabii, kupingana nayo, unapingana naye moja kwa moja kwamba huwezi kuishi hivi Yesu, wewe ni mwongo. Kwa hiyo watu ambao wanaenda kumlaki Yesu wanaishi sawasawa na roho ya unabii. Maana roho ya unabii inamuonyesha Yesu wa zama hizi zetu za zamani hizi zinazokwenda kumalizika. Ndivyo Yesu alivyo. Yesu asingeenda kusikiliza tamthilia. Yesu asingeangalia TV za watu wanatembea uchi. Yesu asingeangalia mpira. Asingeenda kuangalia mpira. Yaani Yesu kweli mkuta uwanjani anapiga kelele. Ni mwehu huyo, sio Yesu.
Amen.
Ni kichaa mmoja tu ambaye anajifanya Yesu. Yesu mwenyewe anapiga kelele, watu wanakatana chenga. Kadiri mlivyomtendea mmoja wapo wa wadogo hawa, mlinitendea mimi. Unamkata chenga anayefanana na Yesu, unamkata chenga Yesu. Una adabu wewe? Una adabu? Yesu asingeimba kwa kutikisa mabega. Wanasema tunacheza kwa mbali, sio sana. Siku hizi ninakutaka hata vijana wengine huwa najiuliza, lakini akili zao zima. Kiko kitabu kinafundisha beats za nyimbo zinapigwa na suruali. Ndio mayesu ya sasa hivi yaliyo. Lakini Yesu ninayemfahamu anashuhudiwa na Biblia na roho ya nini? Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni, kuishi Yesu ndani yetu na kuonyesha tabia yake ndani ya maisha yetu. Hapo ndipo anakuja. Mungu atubariki jioni ya leo tunapojiandaa kwa vipindi vinavyokuja siku iliyo mbele yetu. Eti jamani, si atubariki wale ambao wanamshukuru Yesu kuwafikisha kwenye kambi hii. Mimi nakumbuka kambi la mwisho hivi tulifanyaga hapa hapa. Tulikuwa kule 2011. Hapo najiuliza kwa nini mimi wananileta Iringa hivi? Basi na Mungu yuko wapi? Yuko ndani kule. Ninajiuliza maswali.
Mwaka jana nilikuwa mtaa wa Iringa, Tanangozi.
Amina.
Mwaka jana.
Naam,
Mwaka huu mtaa wa Iringa. Kuna nini Iringa? Wakati kuna mitaa mingi, kuna nini Iringa mpaka nanileta mara kwa mara hapa? Kuna nini? Liko jambo.
Amen.
Mlangoni, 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 ndiyo asimama mlangoni,